Bila shaka uko fresh kabisa popote pale unapoifuatilia SNS. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker na kwenda kuzungumza na mfalme mwenyewe wa mduara. Amerejea tena na kazi mpya inaitwa Si Size Yako, kamshirikisha Anjella na inafanya vizuri sana mtandaoni so far ikitrend. Tunapozungumza of course itapanda, iko namba 7 katika trending for music na vile vile ina zaidi ya views 250,000. Inakimbia sana. Hii ni rekodi kwako AT.
Yeah.
Ushapata sidhani, sikumbuka kama umewahi kupata views za haraka haraka hivi.
Haijawahi kutokea.
Hii ni rekodi.
Ni rekodi hata kuwa trending haijawahi kutokea mimi.
Hujawahi trend?
Kwa kipindi hiki sijawahi.
Kipindi trend ilikuwa hata bado.
Kipindi cha nyuma of course ilikuwa bado, lakini tunaweza kusema tu ile kwamba nyimbo inafanya vizuri, unajua kwamba hapa ingelikuwa ndo size yeah.
Yeah, hiyo system ilikuwa bado. Unaona? Yeah.
Ni hivyo.
Na ni kunukuu mara ya mwisho niliweka hiyo story, ulisema kwamba kama ngoma yako inayokuja isipofanya vizuri, isipohit, unaacha muziki.
Yeah.
Naona kwamba hilo halipo tena kwa sababu ngoma ishakuwa hit tayari.
Lipo tena. Tayari kabisa.
Ulikuwa umedhamiria kweli, kwa mfano kama ngoma isingefanya vizuri ungeacha?
Yeah, nilikuwa nimedhamiria. Unajua kuna muda unafanya kitu alafu unasema iki hapa kikienda audience lazima inyanyuke.
Yeah.
Unajaribu pia kujikita kutizama na ile generation ambayo unafanya naye, lakini na wewe sasa umeshaji update umekuwa ni yupi. Kwa hiyo nikaona kabisa kuna uwezekano mkubwa sana wa kufanya vizuri hichi ninachokifanya, kwa sababu pia ukiwa na watu ambao watakupa njia basi ni rahisi sana kuweza kusogea kwenye jamii. Yeah. Kwa hiyo nilisema kutoka moyoni kabisa, na kila mmoja alisema una uhakika, nikamwambia yes, I'm sure.
Okay. Na ulikuwa unaizungumzia hii kwa sababu ulikuwa ushajua kwamba hii lazima iende.
Yeah. Nilikuwa nazungumzia hii.
Aha.
Yeah.
Okay.
Ni hivyo.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni haya mapokezi ambayo unayaona sasa hivi yamekusurprise ama ni kawaida kwako?
Mi kwangu sio kawaida kusema la kweli. Imekuwa kama surprise.
Yeah.
Unajua nakumbuka kipindi ambayo mitandao hii haijawa na nguvu sana, niliachia ile Vifutundu, nyimbo ambayo ilihiti kwa siku moja.
Yeah.
Kwa hiyo hata hii ni kitu ambacho kimetoka pap na kimeenda kila mahali. Napigwa simu sehemu tofauti kabisa. Watu mbali kabisa, bwana ngoma hii na Anjella hii, bro hapa bana umekimbiza. Huu muziki ni mtamu bana, sikwambie mtu kitu. Nasema yes, sasa imetimia kile ambacho nilikuwa nahitaji.
Tumefikaje hapo kwenye hii ngoma? Kwa sababu mara ya mwisho Harmonize alipromise kitu, alisema kwamba atafanya chochote kusaidia muziki wa Zanzibar. Na tayari alikuwa shawataja watu kama wewe na hapo tukaanza kukuona vile vile wewe toa shukrani yako kwa Harmonize ukimpost na nini.
Ndio.
Of course ulikuwa unapata backlash, watu wengine hawapendi na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
So hiyo ilianzia kutokana na ahadi ya Harmonize, si ndio? Ama ilikuwaje?
Yeah. Ilianzia kutoka kupata ahadi ya Harmonize. Wakati Harmonize anaposti, mimi kusema ukweli sikuwa naelewa chochote. Unajua mimi sikuwa nimemfollow wala sikuwa nashughulikia chochote kile.
Okay.
Watu ndio walifanya kuniambia, hivi unajua kinachoendelea? Niambia ni Harmonize. Nikasema labda vipi huko? Kashanipasua nini? Lakini nimekuja jamaa naangalia ndo nakuta kile alichoposti. Na of course katika wasanii ambao aliwatagi wa kwanza, yani kumzungumzia alikuwa ni AT.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo na mimi nikaona ya ni kitu kizuri, hebu ngoja nitumie hii opportunity. Unajua opportunity inabidi uitumie, yani ukiona imekufuata itumie, usisubiri kwamba iondoke.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema hapa hamna kudelay, hapa acha nitumie opportunity. Na ukiangalia hapo nyuma unakuta baadhi ya wasanii uliwaambia kwamba kufanya nao kazi wakawa wamekataa kwa sababu wanaona huyu jamaa sasa amefanya vizuri, labda watu hawamuelewi. Umeona, ngoja hebu tuachane naye. Kwa hiyo kidogo kulikuwa kuna changamoto ambazo zilitokea baina yangu mimi na watu wengine kufanya nao nyimbo yao, walikuwa wamekataa kabisa. Unakataa, wengine wanataka 20 million kufanya tu collab ndani ya nchi hii.
Okay. Mtanzania mwenzio anakuambia umlipe mamilioni.
Kwa hiyo ilipotokea opportunity nikabidi nitumie.
Okay.
Harmonize akaniambia kitu gani unachohitaji ufanye? Nikamwambia
Mlikutana ama mazungumzo kwenye simu?
mazungumzo kwenye simu.
Aha.
Na mimi namba Harmonize nitumie H Baba.
Okay.
H Baba aliniambia bana ongea na Harmonize. So haikuwa ile kwamba nisubiri kwa sababu Harmonize kasema nisubiri anipigie, hamna.
Wewe ukutaka hiyo
Mimi nikaamua, yani nikafanya kama mvuvi kwamba una shida na hela bidi uingie tu baharini utafute samaki.
uvue mwenyewe sasa.
Uvue mwenyewe, ya.
Yeah.
Kwa hiyo nikamtafuta nikaongea naye, yani kumpigia, alinipokelea vizuri sana. Kitu ambacho sikutegemea kabisa. Tu simu yangu alipokea tu, nikamwambia mimi fulani. Yani yeye mwenyewe alikuwa na furaha.
Okay.
Kwa hiyo nikamwambia bwana, mimi nahitaji kufanya kazi na hii generation ya sasa hivi, lakini kuna changamoto kidogo. Akanambia tu Nani unataka kufanya naye? Nikamwambia nataka kufanya msanii wake. Nikamwambia sikia, nakutumia namba, fanya na Anjella.
Okay.
Unajua ni kitu ambacho niliogopa pia kwanza kumwambia kama nataka kufanya na Anjella kwa sababu yuko wa moto, unajua. Lakini mwenyewe akaniambia fanya naye. Unajua nikasema da bwana, acha nitumie nafasi.
Kumbe ulidhamiria mwenyewe kufanya na Anjella. Nice.
Yeah. Kwa hiyo nikaona da ni vizuri kwa sababu ukizingatia hapo nyuma nimejaribu kutafuta generation ya msichana kufanya naye generation hii, lakini Unazungua.
Ndio hawa walikuwa wanakuzingua.
Mwingine ananiambia, mmoja nimpigia simu mwezi wa 6 mwaka uliopita, akaniambia nimcheki mwezi wa 6 mwaka huu. Yani this time yani.
Yani unamweka AT mwaka mzima.
Mwaka mzima. Mwingine nikampigia akasema mimi simfahamu AT ni nani. Nikamwambia bana mimi natokea Zanzibar, nafanya muziki wa mduara, ameimba nyimbo ya Mantilia. Mimi sielewi kabisa. Samahani bro, yani sikuelewi. Unajua iliniuma. To be honest, niliumia sana. Unajua nilikaa chini mpaka nikasema, tatizo ni nini? Shida ni nini? Basi nikasema anyway. So sasa hivi imetokea opportunity nimetumia na imani na wao watataka kufanya kazi na mimi, lakini mimi siwezi kuwalipiza ubaya.
Oh, yeah.
Lakini nitawaambia tu kitu alichofanya hakikuwa kizuri.
Kilikuuma sana.
Yeah, kimeniuma sana.
Okay. So, ye Harmonize amesupport nini hapa katika hii project nzima?
Cha kwanza alichosupport yeye ni kutoa muda wake. Unajua time ndo kila kitu. Ametoa muda wake kuhakikisha kwamba AT anakaa sehemu poa, lakini ameweza kukaa karibu na mimi na kuweza kunipa njia. Moja wapo msaada wake kwamba kunipa Anjella tu kufanya naye kazi. Tumefanya video ile inabidi ni ule Uswahilini, tumemaliza kwamba bana abaki mpaka mmalize. Unajua zile. Kwa hiyo tumefanya kitu kubwa. Wakati tunafanya video popote utakapokwama just niambie, mimi nipo kwa ajili yako. Unajua sasa unaingia wakati unafanya video kwamba upo huru. Kwa hiyo msaada wake ni mkubwa, kwanza kutoa tu ile nafsi yake kwa ajili ya kwangu. Hiyo mimi na respect sana.
Okay. Okay. Sawa sawa. Na wimbo umeandika mwenyewe pamoja na verse ya Anjella ama yeye kaandika ya kwake?
Yeye amefanya kwake, mimi nifanya
Fanya kazi nzuri sana.
Kazi nzuri sana. Hata mimi sikutegemea.
Yeah. Maana kaweka ule Uswahili na upashkuna wote.
Kabisa. Unajua katika mziki mgumu, mduara ni mziki mgumu sana.
Yeah.
Lakini ameweza kufanya kitu kikubwa sana, mimi sikutarajia. Ilifika wakati mpaka na meneja yangu mimi tukae chini nasema unajua hawa watu wametufanyia kikubwa, nini tunafanya? Sisi tumefanya kitu ambacho kwa watu inaweza kawa ni ujinga, wakaona kama ni pesa kubwa tumemwachia, lakini tumeona wimbo tumpatie Anjella kama zawadi.
Yeah. Oh, okay.
Tumeamua na sisi tutumie ukarimu wetu. Bwana, chukua. Na sisi zawadi yetu hatuna cha kukulipeni, lakini chukueni chini, sisi ni wana familia, mambo mengine yaendelee.
Okay.
Ya, lakini kuna watu wengine wanaweza wakasema kwamba jamaa mzembe amemwachia nyimbo, lakini no. Unajua ile heshima yao ni kubwa sana kuliko mimi nahisi hichi kitu ambacho nimekifanya. Kwa hiyo na mimi nimewapa kama shukurani, vitu vingine vitakuja tu. Msanii mzuri unajiamini kwa chochote ambacho utafanya.
Yeah. Na so far tangu utoke reaction ikoje? Hebu wewe mwenyewe umeobserve vipi? Watu wanaochukuliaje?
Watu wamefurahi sana.
Okay.
Wamefurahi sana na ni kwa muda mfupi sana umefika kila mahali. Na ni wimbo wangu wa kwanza kupata lesson kutoka kwa mamangu. Mamangu jana alinipigia simu kunipa yani yale yote ambayo yeye anatamani kuniambia watu wengine hawezi kuniambia. Unajua amenieleza vitu vikubwa sana. Moja wapo aliniambia hata ukifika vipi, jiepushe sana kuwa na mtu wa sifa. Naomba mwanangu usifanye mziki kwa sababu ya kiki, fanya mziki kwa sababu ya uwezo aliokupa Mungu. Mimi ni mama yako, nimekufungulia roho yangu. Naomba ufanikiwe, uangalie na ndugu zako na Watanzania wengine waliokuzunguka. Unajua sio kila mtu ni rafiki. Kuna marafiki walikukimbia wakati umeanguka. Kwa hiyo wakati unakuja juu watakuja tu lazima, lakini na wewe angalia namna ya kuishi nao, usiwadharau, lakini wape nafasi ile ambayo wanastahili kupata.
Mama huyu anakuambia hivyo.
Yeah, mama.
Na haya ni maneno ambayo hajakuambia tu muda mrefu sana bila shaka.
Hajaniambia muda mrefu sana. Aliwahi kuniambia siku moja watu walinitukana, waliona kwenye blog wakanitukana sana. Afu ubaya walinitukania mama yangu.
Oh.
Kwa hiyo mama alisikia vibaya akaniambia kwani huwezi kuacha muziki?
Acha tu, ni kitu gani bwana?
Nini vitu gani? Unajua ikawa imefika wakati kwamba hata kama ninafanya, yeye anaamini kwamba kwa alipofikia huyu sidhani tena kama anaweza akapata nafasi.
Oh, yeah.
Lakini Mungu ni mkubwa, acha tu. Unajua mzee hakwambii kwanza akakukatisha tamaa na kusubiri ufike time.
Yeah.
Lakini ilivyokuja hii sasa hivi mama yangu amekuwa ni mtu ambaye amepata furaha. Akaniambia mwambie Harmonize Mwenyezi Mungu atamlipa. Sisi hatuna cha kumpa, lakini Mungu atamlipa kwa sababu mimi na imani nimezaa mtoto mwenye kipaji. Kwa hiyo naamini dunia itaona kile ulichonacho, lakini fanya kwa ajili ya watu wote waliokuzunguka. Usiache kuwa ndani ya jamii kwa sababu hao watu ndo watakusaidia. Unajua maneno makubwa sana kwa mzee.
Yeah.
Nikamwambia mama mimi nashukuru. Yeah.
I see. Na hiki ambacho Harmonize amekifanya kushika mkono muziki wa Zanzibar, kilichukuliwaje huko Zanzibar?
Yeah, ile siku amezungumza watu walihisi kama Idi imejirejea. Sio kitu ambacho watu walikuwa wanatarajia, unajua.
Okay.
Tumekuwa na wasanii wengi ni marafiki. Wengi wanaenda Zanzibar kutembea, wanafanya video. Hakuna mtu ambaye alithubutu kusema.
Yeah.
Kwa hiyo yeye alivyosema, alafu ukiangalia Rais pia Mwinyi anataka mziki wa Zanzibar ukue, hususan vijana. Unajua ni kitu ambacho kile kama mtu unamtimizia ndoto yake. Unajua watu wamefurahi sana. Yaani mpaka leo watu wamefurahi sana. Na imani ni msanii ambaye nafikiri wa Zanzibar anaweza kaja kumpa tunzo ya heshima siku maalumu. Ya, wamefurahi sana, na ukizingatia sasa AT pale Zanzibar wanampenda sana. Kwa hiyo ni yani ili roho yao, yani kwamba spirit yani ya Zanzibar kwenye muziki ni huyu jamaa.
Okay.
Kwa hiyo ile kuto kuwepo pia ilikuwa inawaathiri hata watu wazima, ilikuwa inawaathiri sana.
Oh.
Unapita sehemu, we vipi bana ya akhi unatuudhi, kwani shida haswa ni nini? Ila wao hawajui kama muziki ni changamoto.
Yeah.
Kuna vitu vingi ndani ya music unajua. System zinabadilika, inabidi uingizwe ndani ya system uone kumekaje.
Yeah.
Nikamwambia bana, Mungu akipenda nitarudi tu. Bana wewe utarudi, utarudi. Hebu tuambie ukweli au shaacha? Naambia hamna, kuna vitu naweka sawa, kumbe hamna, ni njia tu zile zimejiloki, lakini upate mtu akukushika mkono, kukutoa, kukupeleka bana pita hapa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo watu wamefurahi mpaka sasa hivi, watu wamefurahi. Yaani hii hapa tunapozungumza watu wanafuraha sana kulikoni yani vile ambavyo watu wengine walivyolichukulia, lakini Zanzibar wamelichukulia kwa ukubwa sana.
Okay.
Yeah.
AT, kabla ya hapa ulitoa nyimbo nyingi by the way. Kipindi cha corona kuna wimbo ulitoa na nyimbo nyingine kali kabisa za mduara. Bado ile test yako na ukali haujawahi kuisha, lakini hazikufanya vizuri. Hata views kwa mfano zilikuwa zinapata views ndogo sana. Ulikuwa unajisikiaje kuona kwamba unatoa product nzuri lakini ni kama vile haiwafikii watu wengi?
Ilikuwa inanikata, inaniumiza, lakini pia nilikuwa sijilaumu sana kwa sababu mimi nafikiria ile watu kunichukua kunirasmisha kwa watu wengine, ndio tunazungumzia kwamba ile kupata support kwa watu pia wasanii wenzio, watu wakamjua AT ni huyu hapa, unaweza ukamfollow.
Yeah.
Umeona, inakuwa ni issue. Sometimes unawatumia wasanii lakini wanakataa kupost. Anakuambia nitaposti baadaye usijali, alafu anachuna kabisa, ukimpigia hata simu hapokei. Kwa hiyo ilikuwa inaniumiza kiasi fulani kwamba naona kwamba da, kwa hiyo hapa ndo basi mimi ama ni vipi, mbona sielewi.
Yeah.
Muda mwingine unapeleka nyimbo radio, wanapiga siku mbili tatu, afu wanaachana nayo.
Yeah.
Na ukikuta watu, unajua nchi yetu imejaliwa kwenye propaganda ipo vizuri. Kwa hiyo watu wanatengeneza propaganda, unajua watu siku hizi hawapendi sana mduara.
Kitu ambacho si kweli.
Sio kweli.
Yeah.
Hamna mtu aliandika.
Mimi napinga hilo.
Yeah.
Yeah.
Sio kweli, ni zile propaganda tu. Unajua kuna time watu mtu mwingine ana kitu ambacho anachopenda yeye moyoni, anataka watu wafanye hiko tu.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo hiyo pia unakutana nayo kwenye medias. Umeona mtu anakuambia bwana inabidi ubadilishe ufanye bongo flavor. Usifanye hii. Na ukifanya hiyo bongo flavor nayo pia hawapeleki.
Yeah.
Wanakuambia watu hawajaielewa. Sasa unajishangaa kwa nini? Lakini akifanya mtu mwingine kama sio AT, muziki huo huo unakwenda unafanya vizuri. Kwa hiyo nikagundua hapa tatizo ni kupata connection, kupata kuwa ndani ya system.
Yeah.
So inakuwa kuwaje? Sio rahisi tu kutoka kumfuata Harmonize, bwana hebu nisaidie. Kwa sababu mtu naye ukimfuata kwa ghafla atakwambia subiri. Lazima naye akuangalie background yako, wewe ni nani? Umemfuata kwa heri kwa shari, kwa sababu muziki wenyewe umegeuka.
Yeah.
Umeshakuwa kama vile kama ni vita. Mtu aweze akamwamini mtu tu from nowhere yani. Umeelewa? Kwa bro, nipitia wakati mgumu sana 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 ambao haujawahi kutokea katika maisha yangu.
Kweli kabisa.
Yeah. Mpaka ilifika wakati nikaa najiuliza hivi hata wale niliowasaidia huwa nao hawaoni ule msaada wangu wakati mimi nimefanya, wakati AT ndo Harmonize sasa hivi, ndo wasanii wengine wanafanya vizuri sasa hivi, mimi nilitumia nafasi yangu kwa watu wengine kuwasaidia. Mtu alikuwa akinifuata very easy kwenda naye studio.
Yeah.
Nakumbuka nilifanya ngoma na Shilole mpaka alipata homa, hakuweza kuamini kwamba ai, nimerekodi na AT kweli. Sikumtoza hata mia.
AT wa moto hapo.
Wa moto huwezi, yani ukipishana na AT hivi, yani ukimuona kwanza wewe mwenyewe unajisikia baridi mwili. Umeona? Da, lakini nikasema anyway, muda mwingine Mwenyezi Mungu ili akufikishe safari yako ni lazima kutengenezee mitihani ya elimu.
Yeah.
Kwa hiyo pia nikaamini kwamba kuna mitihani ya elimu lazima nitengenezewe ili niweze kufika mahali fulani. Kwa sababu nafsi yangu ilikuwa inaniambia wewe ni mkubwa na utafika pakubwa.
Lakini ukipeleka kazi inajiambia kwamba we bado ni mdogo sana. Lakini nafsi inasema wewe ni mkubwa. Kwa hiyo ikawa ni tatizo hapo, nafsi inapingana na kazi ambayo ninafanya. Lakini to be honest, uvumilivu unasaidia sana.
Okay.
Kabidi nivumilie. Lakini Mwenyezi Mungu akipanga jambo huwa amepanga. Kwa hiyo lilivyotokea ile Harmonize kama limewainua watu wengi na watu wakaanza sasa kumuona AT nani. Kwa hiyo muona sasa hivi unaona kwamba kila mmoja followers wanaongezeka, DM yangu iko very busy.
Yeah.
Umeona watu wanasema bwana tulikuwa tumemisi sana lakini tunashindwa namna gani, yani hapa ndo tunakuelewa kabisa. Unaona ile kiu ya watu kumbe ilikuwepo kwenye muziki wao, lakini sometimes changamoto za kwenye medias na watu wadau tunafanya nao kazi, kwa sababu bro nimepitia vita kubwa, ni ngumu, inabidi tu yani nipambane nayo, lakini vita ambayo nilipitia
Ilikuwa si mchezo. Kwa mtu mwingine angerudisha mpira kwa kipa kurudi Zanzibar, lakini wewe upo mpaka leo.
kabisa.
Kitu gani kilikupa confidence?
Mimi nafikiri tokea naanza muziki nilikuwa ni mtu ambaye najiamini sana, kwa sababu wakati naanza pia kuna redio kubwa ilikuwa imekataa kuplay ngoma zangu, nikasema mimi nitatoboa tu whatever
Kwa nini? Kwa nini? Sababu ilikuwa nini?
sababu ilikuwa kuna nyimbo yangu nilifanya na Malo ilikuwa inahitajika, kwa hiyo kwenye compilation ya tukio lao, alafu mimi nikauza okay, hamna shida, mimi nyimbo nirekodi kwa hela, basi mtanirejeshea hata hizo za kurekodia. Akasema haiwezekani, wakati najua hela ya kurekodia lazima upewe.
Yeah.
So yule mtu ambaye alipewa kutafuta wasanii ile hela alikuwa anaitolea macho.
Okay.
Mimi nikamwambia haiwezekani. Kwa hiyo kwa sababu na yeye alikuwa ndo mpangaji wa nyimbo, akasema hamna, basi huyu jamaa achana naye. Huwezi amini, ile ngoma ya samaki ndio ngoma ambayo imekuja kufanya mimi nirudi, afu watu wa play pasipo kujua huyu jamaa ni nani aliyoimba humu ndani. Wanakuja kuona video kwamba ndo huyu.
Ndio huyu.
Umeona?
Hawana namna tena.
Na uzuri kwamba ile ngoma tu, niseme ukweli, mtu wa kwanza kuanza kuipenda alikuwa ni Joe.
Kusaga.
Alipenda sana kupitiliza.
Okay.
Kwa hiyo Joe ndo alisema hii ngoma naipenda, afu ngoma nzuri, hii ngoma town lazima iingie.
Yeah.
Kwa hiyo ilivyokuwa inapata promotion, sababu ilikuwa inapata kwa mtu ambaye ana nguvu. Kwa hiyo ikaenda ikafika sehemu kubwa sana. Ile nyimbo Ethiopia imefika, ile nyimbo imefika mpaka Saudia. Nikutana na Msaudia, oh man, mimi wa Saudia maana kama 10.
Wa huko huko yani.
Bro, uwezi amini ukiingia nchi za Waarabuni kwa kipindi kile, watu wanafahamu nyimbo za mduara, hizi samaki sijui uwanjani, hata vifutundu mpaka kesho.
Yeah. Yeah.
Ukienda Bahrain watu wanafahamu.
Yeah.
Nimetokezea sehemu moja wanaita Copacabana, ilikuwa ni Oman, ni club. Sasa jamaa walikuwa wanapiga bendi, lakini jamaa ni wa Ethiopia. Bro, nimetokea waliacha kupiga. Wakaona kama jamaa anataka kutusuu, lakini wanaimba Kiswahili, maneno mengine hawayajui, mengine wanajua, lakini ngoma za wewe zilivyokuwa ni kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo tuna muziki ambao duniani kama tutafanyia kazi unaweza ukafika pahali pazuri.
Na ndo maana namshangaa mtu anayesema kwamba mduara sio muziki unaweza kufanya vizuri sasa hivi. Kwa mifano hiyo, kwa sababu nishaongea hili na Njenje nani nani huyu
Alikuwa waziri.
Waziri, nilimfuata nyumbani kwake akaniambia hivyo hivyo pia nyimbo zake Kinyaunyau na zingine sikuwa nasikiliza hizo, kama unavyosema nchi za Kiarabu. Wanasema siku moja amekaa sehemu anaona Waarabu kama wananyooshana vidole hivi, nani huyo? Ikabidi wamfuate, akasema ndio uliimba Kinyau. Unaona? Kwa hiyo ni sio sawa tunaposema mduara ni sio mziki, na mduara ndo nyimbo zile ambazo tunaweza tukatamba kwamba ni za Tanzania.
Ni kweli kabisa. Ukifika kama hivyo Mzaziri unamkuta Mwarabu wanamwambia hata gani? Wewe ni mwimbaji eh? Kwa hiyo hata ukienda mfano Marekani, kuna baadhi ya wazungu ambao wanafuatilia vitu vyetu sisi wanaoita sexy dance kutokana na aina ya uchezaji wake.
Ndicho kilichomtokea.
Yaani watu wanacheza cheza hivi kukata viuno, unajua ni kitu ambacho kikubwa.
Yeah. Kabisa kabisa.
Cuba, mimi na rafiki zangu ambao wa Cuba wanaopenda sana muziki. Umeona? Kwa hiyo ni product ambayo sisi tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, ni tuipushi sehemu ifike sehemu ambayo mimi nina imani kabisa vile ambavyo watu wanategemea vitaweza vikaleta Grammy, huenda visilete, ila kile ambacho hatutegemei huenda kikafanya hivyo.
Ndio kinaweza kaleta. Yeah.
Muziki wa mduara ni muziki mkubwa na asili yake ni Tanzania na ni ya kwetu sisi. Sisi sio wa mapiano.
Hamna sehemu nyingine kwenye mduara. Hakuna mziki wa mduara unaopigwa nchi nyingine.
Kama mlima tu Kilimanjaro tuliweza kupambania kwamba bana huu ili upande vizuri uje Tanzania ni wa kwetu, lakini tulipata madhara baada ya majirani kuona kama ni wa kwao na kupromote wao, ililetea madhara, na madhara haya yalishapata pia kwenye lugha ya Kiswahili.
Ni product ya Tanzania. Yeah.
Ukienda nje ukisema Kiswahili wanajua sio asili yake Tanzania, kumbe Watanzania ndio wenye Kiswahili.
Yeah. Kabisa.
Sasa sisi huwa kuna mahali tuache tu upole.
Tuache upole bwana.
Yani haina. Sisi sio manabii. Sisi ni raia kama wengine, tuchukue vitu vyetu tuvipeleke katika ulimwengu.
Okay.
Waswahili wana utamaduni mkubwa sana. Hivi unajua Marekani kuna vyuo 32 wanajifundisha Kiswahili. Sasa utamaduni wa Mswahili ni mkubwa sana kwa Marekani, kuna museum kubwa sana ya masuala ya Waswahili tu, mpaka hela zile za zamani zipo pale.
Yeah. Sawa sawa.
Nchi nyingine hawana hivyo vitu. Sasa sisi tunajiuliza sisi tunafeli wapi?
Tuwe proud, tujivunie na vya kwetu.
Kabisa, sio sababu wakati. Kwa sababu R&B nayo sipo toka zamani.
Yeah.
Mbona mpaka leo inafanywa?
Mpaka leo.
Ukienda pop zipo tokea zamani mpaka leo zinafanywa.
Yeah.
Sisi kwa hiyo hata kama watu wanazaliwa wapya, lakini sasa hivi vitu vyetu bado sisi tuviboreshe tu zaidi ili tuendelee navyo, kwa sababu hivi ndio vitatufanya sisi tufike sehemu kubwa. Kwa mfano watu wajisikia aibu Davido alivyotoa wimbo unafanana kabisa ni mduara kabisa. Mimi naelewa source ilikuwa ni wapi. Na source ilikuwa ni Tanzania huku huku, na ni mtu tu alimpa nyimbo pamoja na nyimbo zangu akaona hapa tupite nazo.
Hebu eleza vizuri hapo. Unataka kuniambia kwamba Davido alikuwa inspired na mduara wa AT?
Kabisa.
Ah.
Yaani ile nyimbo ukisikiliza ni bao la kete kabisa. Yaani mna vitu vya bao la kete kabisa.
Unazungumzia wimbo gani? Unaitwaje ule?
Aye.
Aye, aye. Unahisi kwamba Davido alipita na
Alipewa nyimbo. Watu waliomleta walimpatia nyimbo miongoni mwa nyimbo zilikuwa za kwangu. Na mtu ambaye alimpa, bahati nzuri pia alinipigia akaniambia, baba nimpatie nyimbo zako. Lakini sasa yeye akaona kwamba hebu ngoja nijaribu kutesti kitu. Wakatesti kitu. Watu ndio wako hivyo. Imeenda imetoboa.
Kikaenda. Yeah.
Kwa hiyo ingesema tu akomalie pale pale, aboreshe, aingize vitu kidogo dogo, leo hii tungenyang'anywa na huo muziki wenyewe. Na wale kwa sababu walishatangulia kujipromote, sisi tungeonekana ndo wale wale tu, kazi yetu ni kukopia, tuna lingine lolote. Sasa hiyo inakuwa ni aibu kwa taifa, sio kwangu mimi, ni kwa taifa.
Yeah.
Taifa zima. So nifikia wakati sasa hivi wasanii tena inakuwa watu wenyewe, yani unashangaa watu wanakopi tu nyimbo za watu, hawajui kama ulimwengu umebadilika. Sasa hivi dunia ipo kiganjani, mobile society hii unaathirika muda wote ule.
Yeah. Watu wanasikiliza.
Na ukiathirika wewe kama ni Mtanzania mmoja, mnaathirika wote, taifa zima. Ndio tuko hivyo. Lakini sasa I don't know, sijui hata sijui tufanyeje yani.
Wewe unajisikiaje kuona sasa hivi kwamba wasanii hata wakubwa unawafahamu of course ni haki ya kila mmoja, lakini kufanya nyimbo kama amapiano sasa hivi imekuwa tunaifanya sana sisi.
Unajua mziki ni biashara huru.
Yeah.
Sawa? Ni soko huria. Lakini ni kitu ambacho sasa hivi kimekuwa kinaangaliwa sana kwenye mataifa. Kila mtu, kila mmoja anataka yeye awe na vitu vyake kwende ende katika ulimwengu. Sijui umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo msanii kuwa mkubwa alafu kakopi nyimbo za watu wengine, alimradi tu ubaki kwenye nafasi yako, yani it's very shame. Yani wewe unatuaibisha sisi kama taifa na haipendezi hata kidogo.
Yeah.
Yani unaonekana kabisa jina lako ndo kubwa, lakini uwezo wako ni mdogo, kwa sababu nafasi unayo ya kuweza kucreate kitu. Why ushinde kucreate? Tuna mziki aina ngapi hapo? Okay, tuache pembeni mduara. Tuna taarabu asilia, tuna modern taarabu, tuweke pembeni. Tuna mdumange, tuna mnanda, tuweke pembeni. Tumezalisha na mziki mwingine wa singeli. Ingawa tu mimi bado si katika akili yangu sijaurasimisha rasmi kwamba huu mziki kwamba umeshatengenezewa powerful katika let's say, umeona mduara ukichukua bendi ukaenda kupiga una powerful yako kwamba unaweza kupiga.
Yeah. Hatari sana.
Sasa ule haujatengenezwa bado njia kwamba unaweza kupiga live. Bado umebaki kuwa kama vile artificial, haujawa ile organic.
Kweli.
Umeelewa? Kwamba umekuwa ni muziki ambao ende DJ pale weke CD, kwa hiyo ukitaka kupiga live manake mfumo wake bado haujatengenezwa.
Ngumu sana, utaipigaje ile?
Sasa imekuwa hapo kuna kazi wale ambao wanataka muziki uende kimataifa wana kazi kukaa chini na kuona watatengeneza kwenye mfumo gani live yake.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo bado tuna nafasi kubwa sana. Na Tanzania sio nchi ambayo inaweza ikafeli kwenye music bro. Sisi wa Nigeria tumewatangulia kwenye muziki nchi nzima. Yaani sisi watu ambao tulikuwa tunachuana nao kwenye muziki walikuwa ni wa Misri tu. Hakuna nchi nyingine yote Afrika nzima. Trust me, yeah.
Wakongo. Wakongo wametukuza sisi.
Kongo, wa Kongo sisi muziki wetu ni wa zamani sana bro. Tuna wasanii wengi ambao wakubwa. Ushawahi kumsikia msanii mmoja anaitwa Asia Kindi?
Hapana.
Ah bro.
Ni Tanzania?
Ni Mtanzania.
Okay. Alikuwa anafanya muziki gani?
Alikuwa anafanya ni Mswahili lakini alikuwa anaimba Kiarabu.
Aha.
Amehiti sana nchi za Kiarabuni sana, anaishi Omani. Lakini Mzanzibari, amezaliwa Kikwajuni kwa kina Minali.
Okay.
Lakini ni msanii mkubwa.
Yeah.
Anaitwa Asia Kindi, lakini asili yake ni Mtanzania. Tulikuwa tuna mtu anaitwa Freddie Mercury. Hajawahi kutokea msanii yoyote Afrika nzima kuweza kupiku ile rate yake alofika. Kwa hiyo alikuwa na rank kubwa sana.
Yaani rate yake tuseme kama vile dinari. Unajua dinari ndio hela kubwa duniani. Hakuna dola, hakuna paundi, hakuna nini.
Wote wanakaa.
Wote wanakaa.
Yeah.
Kwa hiyo alifika pakubwa hadi kina Michael wenyewe akanamuelewa, lakini asili yake ni Mtanzania, amezaliwa Zanzibar, mji mkongwe pale Stone Town.
Okay.
Kwa hiyo alichukua uraia tu Uingereza kwa sababu tu ya biashara hii ya mziki, kipaji. Lakini mpaka leo Waingereza wanaamini kwamba huyu ni Mtanzania tu, alibadilisha uraia. Kwa hiyo hata Kigwangwala alienda Israeli kutembea, akaambia natoka Tanzania, akamwambia wow, Freddie Mercury brother. Akabaki kushangaa.
Ah.
Anaambia baki kushangaa, Freddie Mercury ndo nani?
Ehe, hamjui.
Mbona simuelewi? Anaangalia historia yake, ameandikwa vile vile amezaliwa Zanzibar na nini. Kwa mzazi wake mmoja ni Muirani, sababu Irani ndo alianza kuingia Zanzibar mwanzo kabla Waarabu wote.
Okay.
Tuna Said bin Said wamekuja juzi tu Irani wameingia zamani.
Walitangulia.
Kwa hiyo unakuta kwamba Tanzania tuna historia nzuri ya kwenye muziki, lakini hatuifanyii kazi tukawa proud of. Hiyo pia nayo shida imetukumba.
Kuna kitu ambacho pengine wengi hawakifahamu kuhusiana na wewe. Inaonekana unafuatilia sana mzee. Wewe kwenye muda wako wa ziada unasoma vitu wewe. Wewe ni mtu wa aina gani? AT.
Mimi ni mtu ambaye
Yeah.
sipendi kudanganywa na sipendi kuwa mjinga.
Okay.
Ndio maana muda wangu mwingi natumia sana kwenye kujua vitu.
Eh. Uh-huh.
Unajua ili watu wakutawale wanabidi wakuzidi kimawazo.
Mhm.
Kwa hiyo mimi sitaki mtu unajua ile mawazo watu wanakuzidi akili kwamba anakudanganya hiki hivi, hiki hivi.
Kuzidi akili.
Kama zamani mtu anadanganywa kwa mwanga atoche atauliwa na wazee walikuwa wanaogopa.
Ehe.
Umeona? So nasoma ili niweze kujua. Kwa hiyo najua vitu vingi.
Mm.
Alimuradi pia kazi yangu ninofanya nisikutane na changamoto zile za kuonekana kwamba huyu jamaa hajielewi. Ukiwa hujielewi watu ni rahisi sana kukupiga.
Yeah.
Ila ukijielewa pia inakuwa ni ngumu sana watu pia kukufuata kichwa kichwa.
Mhm.
Wanaona kwamba huyu mnomwendea sio rahisi kama mnavyofikiria.
Yeah.
Kwa hiyo napenda sana kusoma, kujua.
Mm.
Yaani miongoni mwa vitu ambavyo mimi naviamini katika nafsi yangu ni kuendelea kujifunza.
Maarifa.
Bado sijafika lakini bado naendelea kujifunza.
Na unajifunzaje?
Sasa hivi dunia ni ndogo sana.
Mm.
Kila vitu viko kwenye simu.
Kwenye simu. Okay.
Kwa hiyo ukitaka kujua kitu fulani unajua.
Mm.
Tena mambo ya kuja kuuliza nini maana EP ukaanza
Ukaanza kubabaika. Unahitaji tu kumbe hujui. Mm.
lakini ndio hivyo. Lakini hata hivyo EP bado watu Tanzania hawajaelewa maana yake nini.
Okay.
Watu wanajua tu extended play.
Mm. Umeishia hapo.
Wameishia hapo. Lakini EP hawajui kama ni nyimbo 3 kuja chini, sio 4 kwenda juu.
Ehe. Wake kuna mtu mmoja ametoa 8 anasema ni EP.
Ametoa nyimbo 8 sasa.
Na sijui nani lakini it's something like that.
Hiyo sio EP, hiyo ni LP, ni long play.
Yeah.
Sasa EP haiwezi kuanzia 4, ni 3 kuja chini.
Okay.
Kuanzia 4 kwenda juu ni LP.
Mm.
Alafu kuna album.
Oh yeah.
Kwa hiyo bado pia wasanii wanahitaji kujua baadhi ya vitu.
Kupata elimu hiyo. Okay. Kwa hiyo ukiwaona hivyo uogo unacheka tu yani.
Mimi sana nacheka. Mimi mwenyewe naonekana watu wanaona mimi ni mshamba wa kizamani kwa sababu wao wanavaa kileo. Lakini sasa mimi na mimi wanaofanya naona mbona hawa wa zamani hawafanyi vitu kileo.
Okay.
Yeah.
AT, wewe ni mtetezi sana wa muziki wa Zanzibar. Na wakati mwingine watu wanaweza wakahisi labda unapenda sana kulalamika. Kwa mfano juzi palipotolewa uteuzi wa mabalozi wa mazingira, waliteuliwa wabunge wawili tu kutoka Zanzibar, lakini hakuna wasanii kama huku walivyoteuliwa. Hiyo wewe ulionaje?
Kusema la kweli ukimteua mbunge kama kutoka Zanzibar, bado mbunge ni sehemu ya jamhuri.
Mm.
Yaani uko kwenye muhimili ule ule, ni kama vile haujafanya jambo lolote.
Yeah. Mm. Okay.
Sijui umeelewa. Mbunge akiwa Zanzibar ni mbunge, akiwa bara ni mbunge.
Mm. Mm.
Lakini usipomweka msanii wa Zanzibar maana yake hutendi haki. Ukiangalia na wizara uliopewa ni ya kuunganisha baina ya hizi nchi mbili.
Yeah. Mm-hmm.
So inakuwa ikae vizuri. Sasa wale watu kule nao wakiangalia wanasema mbona hawa kama wanatunyonya?
Mm.
Kwa nini huyu amefanya hivi? Kwa nini opportunity hawapei watu wa nyumbani? Kwani hili swala lipoje? Sasa unaweza ukaenda ukakutana na mabango mengi anaonyeshwa shangazi.
Mm.
Shangazi, kwani hapa tunaishi vipi? Sasa hiyo pia inaweza kaleta madhara.
Okay.
Inaweza ikawa ye haelewi mheshimiwa, lakini pengine wale wa chini anaelewa. Na ubaya sasa hivi kuna watu ambao wanawafikia viongozi kuwapa taratibu kwamba huyu anafaa, huyu anafaa, huyu anafaa.
Mm. Mm.
Haipo kama zamani, yani wizara yenyewe inaamua kwamba hebu tuangalie kiukubwa jambo fulani.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi kumekuwa kama kuna madalali kati. Kwa hiyo hiyo nayo ni mbaya. Mimi kweli sikuipenda.
Mm. Yeah.
Inaleta picha mbaya sana. Na Wazanzibari wengi hawakupenda. Imeleta picha mbaya.
Okay. Okay. Na ukiongelea muziki wa Zanzibar kiujumla, kwa wale wawakilishi wa Zanzibar kitaifa kama nchi moja, Unadhani wanafeli wapi? Yaani ile mtu kuwa na mafanikio makubwa kabisa kina Nedi na wengine wengi.
Mimi nafikiria pia, sidhani kama kuna mtu anafeli. Lakini sehemu ambayo sisi tunakuwa tunakosea pia, tunakuwa tunawaamini sana watu ambao sio watu wetu.
Ah.
Maana kuna mwana na mwanao, au wengine ni wana tu, lakini ule mwanao anakujenga ufike sehemu fulani.
Okay.
Kwa hiyo hiyo nimepata experience kubwa sana. Wakati nafanya vizuri nilikuwa na watu wengi sana ambao ni wana, ambao wengine pia walishiriki kwenye kuniondosha katika kuwepo kwangu, uwepo wangu.
Ah, okay.
Umeona, lakini wale wanangu walikaa na mimi mpaka leo hii bado wapo. Kwa hiyo pia kupewa nafasi watu pia kuwaamini hawa watu kama ni Watanzania sio wanatoka nje ya Tanzania, hiyo nayo ipo. Bro, kwenye music naweza kusema, kwenye mpira, kwenye sanaa kuna watu wengine wanakuwa na utabaka tabaka.
Okay.
Anaweza pia hata kama Zanzibar atachika nao, lakini anaweza Wachaga asiwe rafiki zao. Kwa hiyo bado hatujajiamini sisi kama Watanzania, inabidi tupendane kama taifa ili vitu vyetu viende.
Okay.
Kwa hiyo hiyo inakuwa ni shida sana. Na mimi nafikiri history. Bro, Wazanzibar wana historia nzuri sana katika wakipewa nafasi kuweza kutumia. Ni hulka yetu sisi. Ndio maana unaona mtu kama Wema Sepetu hayuko proud sana kuhusu Zanzibar, lakini Mzanzibari ukimwambia watu wanaanza kushangaa. Umeona eh?
Baba yake yule wa Zanzibar.
Mzanzibari wale ni watu wale asili yao pale, Mzee Sepetu ni asili yake pale.
Yeah.
Mzee Isaac Sepetu wale ni asili yao pale, kina Mtoni Kisasi. Unajua hata Ukristo Zanzibar ulianza kuingia mwanzo kabla kuingia kubara.
Oh.
Umeona? Kwa hiyo nafikiria ni hivyo tu, sometime inakuwa inatokea, lakini mambo madogo sana tutaiweka sawa.
Okay.
Kila tunapokuwa ndo tunaendelea kupata elimu zaidi namna gani ya kuishi. Yeah.
Okay. Katika kile kipindi ambacho umeniambia ulipigika sana, kuna muda ambao uli give up ukasema bora niache tu muziki nifanye issue zingine?
Inakuja inatoka, inakuja inatoka. Kuna siku niliwahi kusema hivyo, lakini rafiki zangu wakaniambia hamna, ni maisha yapo hivyo.
Yeah.
Kama manabii wenyewe walikuja nao walipata kisanga kwa binadamu hawa hawa ambao tunaishi nao, wewe ni nani? Jaribu kuwa mvumilivu. Ili wewe mwanaume inabidi utumie ile roho ya kiume, kuwa mwanaume.
Yeah. Yeah.
Nikasema yes, acha. Ambia sasa kipaji Mungu amekupa, wewe unataka kufanyia nini? Una kipaji cha kuimba wakivulia samaki, hakiwezi kuendana. So to be honest, inabidi ni hivyo tu.
Yeah.
Unakaa watu wanakuambia pambana na wanangu, tutapambana mpaka makeup zitaisha. Na tutakuwa tujapendeza. Lakini the end of the day nimestahimili, nimefika wakati tunarudi tena vizuri.
Yeah, yeah.
Yeah, sasa hivi watapata kile ambacho watu wanahitaji kupata.
Hii safari ya wimbo huu mpya ambao uko na Anjella ina tutarajie kuona mengi zaidi baada ya hapa, kwamba sasa AT ndio ni kama imepata chaji.
Mimi nafikiria sasa hivi tuko full charge, wategemee kupata vitu vizuri zaidi.
Okay.
Hata nazungumza tena, kuna wimbo wangu katika nyimbo ambazo nimefanya, kuna nyimbo ambayo naamini labda sijui nani na nani, yani waweze kutoa nyimbo na mimi niache siku moja waweze kuiangusha, hawataweza.
Okay.
Kuna nyimbo natengeneza inakuwa ni kubwa, hata imekuzidi umri wewe mwenyewe, na nyimbo ni mpya.
Aha.
Kwa hiyo nimetengeneza vitu vingi sana. Wakati ule toka ya nyuma nimetengeneza nyimbo.
Hiki kipindi hiki au unazo tu?
Wakati mimi nasema kwamba naamini kwamba labda itatokea siku nitakuwa tena, nilikuwa natengeneza stock.
Yeah. Yeah.
Wasanii wengi wana fail, akili zao zinakuwa zimefikia sehemu zimegota mwisho, wanashindwa kutengeneza stock ya nyimbo.
Yeah, yeah. Yeah.
Lazima utengeneze stock, upate muda wa kurelax, otherwise melodies zitajirejea, otherwise utafanya remix nyimbo za watu, otherwise wewe utakuwa ni kusikiliza nani kapita vipi na mimi nipite naye. Yani utakuwa unaiba melody za watu.
Okay. Yeah.
Kwa sababu gani? Wewe hujajitengenezea stock na ukaweza kurelax, ili sasa ikifika muda wa kuachia nyimbo unaachia.
Okay.
Hii unaachia. Kwa hiyo niko na stock ya kutosha, niko na nyimbo nyingi, na imani kabisa tutafika sehemu pazuri sana.
Kwa hiyo unasema huo wimbo ukitoka hatutakaa hapa, hapata kalika.
Mimi nafikiri Tanzania itatembea kwa matege nchi nzima.
I can't wait kusikia hiyo.
Yeah.
Au sio? Safi sana.